Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Topolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Sasa Mangungu Rwanda pale Rayon Sports akafika akaulizia, shingapi Onana? Akaambiwa dola 200,000, milioni 400 nayo. Mangungu akaingia mfukoni akaangusha dola 250, dola 250,000. Wakashuka wale watu wa Rayon. Wakati wanajitikisa, Try Again akapiga simu, shingapi imepelea hapo? Akasema imeshajaa. Akasema basi naongezea laki nyingine hapo. Wale Rayon Sports wakasema tutawapa wachezaji watatu kwa hela hiyo. Tukasema tunamtaka mmoja tu, MVP Willy Essomba Onana. Tukawaambia hao wengine wanyongeza, labda mtupe tukampe jirani yetu. Onana njoo ongee. Wow. Mchezaji lazima awe maridadi, mchezaji anang'aa. Onana, Onana, welcome. This is Simba Sports Club and this is Tanzania. Do you want to say something? Welcome.
Thank you to receive me. And I'm sorry about my English because I speak more French. So I will try. Okay. I want to say thank you to Simba management, Simba fans, to accept me. I can't talk too much. I can't say anything more. Just thank you. And I will try my best. I will give my best to make you proud of me. So I hope we will do many things together. We will win many trophies together. May God can bless us and give us energy and power to make everybody proud. So thank you.
Thank you very much, Onana. Now you can have your seat. Enjoy. This is just a small piece of Simba fans. You will see both of them in a Simba day. My brother, you will wonder. These guys, these fans are crazy in football, are crazy for their people. They love you. Go and sit. English imo imo. Ndio raha ya kuwa na semaji mwenye nini? Mwenye shule. Kwa tunagonga na Onana tunaelewana. Vizuri. Bana, mambo yasiwe mengi. Shughuli ielekee mwishoni. Au bana eh? Tunakwenda kuzindua zoezi La nini? La kadi, ili watu wote ambao mko hapa muone mfanano wa kadi tulizokuwa nazo, na wale ambao wako majumbani waone mfanano wa kadi tunazokwenda kutumia wana Simba kupitia benki ya NMB. Kwa hiyo tunaomba utaratibu mzuri hapo, ndugu zetu askari, na ustaarabu tuliokuwa nao wana Simba. Nyie mliokaa hapa, mnachofanya ni kugeuza shingo tu pap, wala msinyanyuke. Na waandishi wa habari mtajipanga vizuri ili twende tukashuhudie tukio letu. Na tujipange vizuri ili kila mmoja enjoy.
Mwenyekiti wa Simba Sports Club Mheshimiwa Murtaza Mangungu, afisa mkuu wa wateja na kaimu mkurugenzi mkuu wa benki kubwa, benki bora NMB, rafiki yangu Philbert Mponzi, wajumbe wa bodi ya Simba, viongozi wa NMB, viongozi wa matawi ya Simba. Hebu shangilieni tuwasikie jamani. Mmetuheshimisha sana, asanteni kwa uwepo wenu. Wapenzi na wanachama wa Simba, mmetisha sana. Kit supplier wetu Sunderland, the only one, yuko mmoja tu. Hongera sana, karibu na tunashukuru kwa uwepo wako. Yangu si mengi, leo ni siku ya furaha na burudani. Ningezungumza machache ili tuelewe tunaenda kufanya nini na NMB. La kwanza ni kwamba Simba ni klabu ya 7 Afrika. Mnalifahamu hili? Na benki ya NMB ndio benki kubwa zaidi Tanzania na ni benki bora ya Tanzania. Hii ni muunganiko na ukaribu wa kweli. Ndio maana hawa tukuona ni muhimu tufanye tukio hili nje. Simba haisaini kitu kwa kificho, tunafanya vitu kwa uwazi. Lakini la pili nielezee tunaenda kufanya nini. Hili ndio la msingi. La kwanza, tunaamini mashabiki wetu wanahitaji kupata faida kutokana na ushabiki wao, na hili ndio limekuwa msukumo mkubwa kwa Simba na NMB kufanya kazi pamoja ili kuleta nini? Cha kwanza, kadi kwa ajili ya mashabiki wa Simba, kadi zenu. La pili, tumezigawa hizi kadi kwenye mafungu makubwa matatu muhimu, aina kubwa tatu. Ya kwanza ni kadi za mashabiki. La pili ni kadi za mashabiki za platinum, platinum cards. La tatu ni kadi za mashabiki watoto. Ndio maana leo hii tulikuwa na watoto. Askari, naomba uwaache kwanza. Halo? Askari. Halo, halo, halo. Waache kwanza. Waache kwanza. Watasogea, naomba msogee taratibu jamani, ili watu kule nao waone. Tafadhali. Bila Simba ni wasikivu. Tafadhali tufanye hivyo. Tafadhali. Simba hatusukumani, tunafanya wenyewe. Au mkipenda mnaweza mkakaa mbele hizo kamera hapo ambao mtataka. Mnaweza mkakaa mbele ya kamera lakini msizibe watu. Wale wanaotaka kukaa naomba mkae hapo mbele, mbele hizo kamera. Kaeni hapo. Haya, kaeni ili wale msiwazibe, lakini mkae chini kwa sababu cameramen nao wanahitaji kuona. Ya? Simba ni wastaarabu sisi, mara zote sisi ndio tulivyo. Kaeni chini, kaeni chini ili waandishi wa habari nao waone, kila mtu afurahi. Hii ndio Simba. Sisi ndio tuko hivyo ya. Mara zote tuna